Tunalipa viingilio uwanjani sababu ya Pacome Zouzoua ni maneno ya Wilson Oruma, ambapo anadai mashabiki wanaopenda mpira mzuri ndio wanaamka sasa hivi wakiongozwa na gwiji wa uchambuzi nchini Wilson Oruma akiwa sambamba na wengine. Kwa mujibu wa Wilson Oruma anasema kama nchi tunapaswa kumwombea Pacome Zouzoua. Kama unapenda mpira mzuri unampenda Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ndiyo sababu tunalipa viingilio kwenda kuangalia mpira uwanjani. Ni maneno ya Wilson Oruma ambapo mchambuzi huyu ameweza kumwagia maua yake na kumpa sifa kedekede Pacome kwa vile ambavyo anavifanya akiwa uwanjani, kwa kudai kwamba mashabiki wengi mara ya kwanza walikuwa hawamuelewi nini anachokifanya, lakini kwa sasa wanamuelewa na hata wanapolipa viingilio wanalipa viingilio ili waweze kumuona Pacome jinsi anavyocheza, staili yake ya uchezaji, lakini vile ambavyo anavutia akiwa uwanjani na anapendeza jinsi anavyojituma akiwa uwanjani. Hivyo ni sababu ya mashabiki wengi kuweza kulipa viingilio ili waweze kumuona mchezaji huyo ambaye ana kiwango cha hali ya juu sana na kasi ya ajabu, na ndiyo maana Wilson Oruma anasema kama nchi tunapaswa kumwombea Pacome Zouzoua, na kama unapenda mpira mzuri basi unampenda Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ndiyo sababu tunalipa viingilio kwenda kuangalia mpira uwanjani, akiwa anamaanisha kwamba kama nchi tunatakiwa tumuombee Pacome ili aweze kuwa vizuri muda wote, ili aendelee kuwapa burudani mashabiki zake, lakini kama nchi kwa ujumla tunaopenda mpira, na ndio maana kuna sababu ambayo inawafanya wengi waweze kulipia viingilio ili waweze kumuona Pacome vile ambavyo anacheza. Wilson Oruma yeye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, ameweza kuonyesha hisia zake moja kwa moja kwa kuvutiwa zaidi na uchezaji wa Pacome Zouzoua na kudai kwamba anatakiwa aombewe na anatakiwa tumpende, na kama unapenda mpira mzuri basi unabudi kumwombea Pacome ili awe vizuri na aendelee kutupa raha, na ndio maana tunalipia viingilio.